Hiyo bill ambayo imekuwa proposed, sisi hatuwezi kubali ile kuku umeweka nyumbani kwako kulipia ushuru. Hiyo na haki kweli? Unaambiwa ile ng'ombe umefuga utalipia ushuru. Hiyo ni haki kweli?
Rabsha zilianza wakati Rashid Mohamed, kiongozi wa vijana katika chama cha ODM, alipokuwa akitoa hotuba yake.
Ngwana kweli?
Watu wawili waliponyanyuka na kumnyang'anya kipaza sauti ili kumzuia kuendelea kuzungumza. Wengi ambao wamekuwa wakikashifu mswada huu wakakasirishwa na hatua hii na kuandama watu hao wakitaka Rashid apewe muda wa kuendelea na hotuba yake. Viongozi mbalimbali wa kisiasa wakiwemo Gavana Wycliffe Oparanya, mbunge wa Lugari Ayub Savula na mwenzake wa Funyula Paul Otuoma walikuwa wamejiunga na ndugu, jamaa na marafiki wa mkurugenzi wa mawasiliano katika chama cha ODM Philip Etale katika mazishi ya mamake nyumbani kwao Lugari, kaunti ya Kakamega.
Mimi nataka gavana ufanye hivi. Hiyo kitu, oh, sijui mbuzi ilipiwe, sijui paka, sijui ng'ombe, sijui mwili. Wewe nataka utangazie watu wa Lugari hapa saa hizi as the head of the executive of this county.
Nyinyi mna hakika kitu yoyote ile ambayo inashika mwananchi wa kawaida ifike meza yangu alafu nipitishe? Uweze kufikiria.
Tangu serikali ya kaunti ya Kakamega kupendekeza ushuru wa shilingi 20 kwa kila kuku anayefugwa maeneo ya mijini kaunti hiyo, wenyeji wengi kaunti hiyo wamekuwa wakikashifu mswada huu wakisema utawanyanyasa bure. Hayo yakijiri, shughuli za biashara za kawaida zilirejelewa leo kwenye soko la Kongowea mjini Mombasa baada ya serikali ya kaunti ya Mombasa kusimamisha utozaji wa ada mpya zilizokuwa kwenye sheria mpya ya fedha ya kaunti hiyo.
Hakuna tena mambo ya mgomo sasa, maanake watu wana complain mwanzo moja.
Already called off last on. Kwa hivyo biashara kama kawaida, tunawatangazia wakulima popote walipo walete mali yao bila uoga, bila shida yoyote.
Hatua hii imechukuliwa kuwezesha majadiliano kati ya pande zinazozozana kuhusu ada hizi mpya zinazopingwa na wafanyabiashara wengi kwa madai kuwa zinaonyanyasa na kupelekea maandamano mchana kutwa jana. Patrick Injendi, Citizen Nipashe, Wikendi.